Tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba miaka 3 baada ya janga kubwa la korona, kuna tishio la mchipuko ya magonjwa ya watoto kutokana na ukosefu wa chanjo za homa kama vile rota na polio. Kemri sasa imefanya utafiti na kuibuka na mfumo wa dijitali wa kuwezesha wanawake kufuatilia kwa kina mpango wa utoaji chanjo kwa watoto wao kutoka wakiwa wachanga. Mwanahabari wetu Fatma Bugu na taarifa hiyo.
Inakadiriwa kwamba kati ya watoto 10 duniani, mmoja alikosa chanjo muhimu ya kuokoa maisha dhidi ya magonjwa kama surua, donda koo na pepo punda. Kimataifa, chanjo husaidia kuokoa maisha kwa asilimia 86 ya watoto, ilhali kiwango kinachofaa ni asilimia 95, hasa kwa magonjwa yanayozuilika. Tishio la kuibuka kwa magonjwa hatari ya utotoni kama vile virusi vya rota na nimonia kumechangia mashirika kama vile Kemri kuja na mipango ya kuhakikisha sio tu watoto wanapata chanjo, bali wazazi wanafikishwa na wao kufuatilia chanjo hospitalini.
WHO inasema watoto wengi hawapati vaccinations. So how can we able to cope that? Hiyo ndio ilikuwa swali letu la kwanza. La pili ni tunaweza jua kwa nini hawakuji. Tunaweza tambua hiyo. So tukiangalia kwa hiyo yote na tukiangalia hata kwa records za health ambazo zinaandikwa kwa mkono, tunapata kuwa ndio wako na hiyo, lakini hakuna follow up system.
Majaribio ya huduma hii ya kidijitali hapa Kinango, kaunti ya Kwale, yanadhamiriwa kuhakikisha wazazi wanafikisha wana wao kupata chanjo muhimu. Kwanza kabisa, mzazi huchukuliwa picha pamoja na sauti kabla ya mtoto kuchukuliwa alama za vidole pamoja na habari zinazomhusu.
Hatuchukui damu, hatuchukui kitu yoyote kwa mtoto. Kifaa yenyewe tu ni kujaribu kuidentify na kulink na vaccination, na tuna create kitu inaitwa vaccination management system ambayo tunaweza jua ni watoto wangapi wamekuja, ni wangapi wamepewa vaccination, wanakuja lini, wanafaa kuja lini.
Kwa hivyo imefikia hiyo 6 week tumekuja kwa mashine yetu, tumeangalia huyu mama hajatikiwa ya kwamba amepata zile za 111. Sasa ndio hapo tunakuja either afatwe ama tunapiga simu.
Hii kitabu sitaweka miaka 5, sitaweka miaka 10. In fact miaka 2 kitabu ishapotea. Lakini na sasa unapata after even 20 years nitakuja hapa na nitapewa.
Mwaka wa 2020 pekee, takriban watoto milioni 5 walifariki kabla ya kufikisha miaka 5, huku nusu yao yaani milioni 2.4 walifariki katika siku 28 baada ya kuzaliwa.
Sababu nia yetu ni ku make sure that eventually tuna reach vaccination maximum kwa watoto, kwa sababu haya magonjwa tunajaribu kuprevent saa hizi yanaua before some time na yengine yanatokea baadaye.
Eunice Mwema, mama wa watoto wawili, ni miongoni mwa wanawake waliojiandikisha kwa huduma. Iwapo huduma hii itafua dafu, basi mpango wa kuimarisha utoaji chanjo nchini itaimarika na kupunguza vifo vya watoto wachanga. Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Kwale.
Na mtazamaji, baada ya taarifa